Baada ya kutikisa chati mbalimbali na ngoma yake ya Serebuka, msanii Mwasiti amewataka mashabiki wa muziki wake kukaa tayari na ujio wa video kali kabisa ya ngoma hii kuanzia wiki ijayo, video ambayo licha ya kujipanga vizuri kuitengeneza ni kazi ambayo amefurahia sana kuifanya kutokana na ushirikiano mzuri aliyopata kutoka kwa wasanii na video director mwenyewe. Mwasiti katika mahojiano tuliyofanya naye ameeleza kuwa video hii imechelewa kidogo, lakini ni kutokana na sababu nzuri ya kumwachia director muda wa kutulia nayo na kuiboresha zaidi kabla ya kuikamilisha na kuiwasilisha kwa mashabiki. Na hapa Mwasiti ana open up mwenyewe.
Nakaribia kutoa video yangu mpya, nilikuwa natakiwa kutoa this week, lakini kidogo nikaona nimpe muda direct aifanyie kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo next week natoa video rasmi, iko tayari, lakini mimi nilikuwa nataka atulie nayo, angalie kama ina some matatizo ili ayavitoe. Kwa hiyo iko tayari, next week naitoa. Lakini mimi nilikuwa na mipango yangu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ndio maana kidogo video imechelewa, lakini ni video nzuri kiukweli. Wataona huko kuna wanamuziki wa Bongo Flava wa kike wamefanya yao, wataona kazi nzuri ya Nick Dizo ndio amefanya hiyo kazi. Kwa hiyo wataona vitu vingi tofauti tu kwa kweli. Ilikuwa ni rahisi pia hata mimi nilipokuwa na approach wanamuziki wenzangu, nafanya kitu fulani, haina noma. Unajua kumweka mwanamuziki siku nzima asifanye shughuli zake, pia ile ni moja ya vitu ambavyo mimi kweli nina appreciate kutoka kwao. Nick mwenyewe alikuwa amejitoa kiukweli, yeah. Ni mtu ambaye ananiambia umechoka, basi pumzika. So yule director anakuambia hapana, tufanye kazi wala, unajua.
Mwigizaji mkali kutoka Nigeria, Ramsey Nouah ameendelea kutikisa anga za kimataifa katika fani yake ya uigizaji, ambapo safari hii star huyu ametokea katika show ya uhalisia ya mwendelezo ya Love and Hip Hop Atlanta ambayo hutengenezwa na kurushwa huko Marekani. Kuonekana kwa star huyu katika show hii ni moja kati ya hatua kubwa kabisa katika fani yake, na mpango huu umekuja kama surprise kwa mashabiki wake, ambapo hawakuwa wanafahamu chochote mpaka hatua ya mwisho ambapo star huyu anatokea katika TV kupitia show hii. Ramsey ambaye amekuwa kinara wa filamu huko Nigeria kwa zaidi ya miaka 10 sasa, ameendelea kujiimarisha zaidi katika fani hiyo kimataifa, ambapo kwa sasa kazi zake nyingi anazifanyia nje ya mipaka ya Nigeria, hususan Marekani.
Still Snoop Dogg and D.I.E. D.I.E. D.I.E.
Guess who's back?
Video inayomuonesha Tyrese pamoja na Dr. Dre wakiwa katika furaha kubwa kutokana na mpango ulioelezwa wa Apple kutaka kuinunua kampuni na bidhaa zenye mafanikio makubwa za Beats by Dre kwa dola bilioni 3.2 imeelezwa kuwa haikuwa sawa kisheria kuachiwa mtandaoni kama ilivyofanywa kutokana na mpango huu kuwepo katika hatua za awali za makubaliano. Kwa mujibu wa wachambuzi, video hii ambayo iliachiwa na Tyrese kwanza katika ukurasa wake wa Facebook na baadaye kuondolewa inaweza kuvuruga mipango ya biashara hii kubwa, ingawa katika video hii hakuna mahali ambapo Tyrese wala Dr. Dre wanataja moja kwa moja biashara hii ambayo itafanyika kati yake na Apple. Hata hivyo, katika wakati huu taarifa mbalimbali zimeendelea kuibuka kuhusiana na mpango huu, wakati tamko rasmi likiwa bado linangojewa kutoka kwa pande mbili za biashara hii ambayo itamuingiza Dr. Dre kuwa mwana hip hop wa kwanza bilionea duniani.
First billionaire in hip hop, right here from
For the streets, it's the DRE.
I'm representing for them gangsters all across the world.
Still
hitting them corners and them lolos, girl.
Still taking my time to perfect the beat.
What up, what up, what's happening? It's the African causing more scenes than bad accidents. Yo, it's K9 and I'm on EastAfricaTV 5. One love, peace.
Hala 5 Saturday Special na More Face. Tunaanza na mkali wa kwanza hapa, anasema naitwa Benso kutokea Tarime, namtumia salamu mama yangu akiwa huku huku Tarime, keep watching E-Newz. Mkali wa pili hapa anasema big up to my peoples, pamoja tunawakilisha hola ndefu namna hiyo. Alafu tunaenda kwa Chesco Mwenga, anasema nikiwa pande za Mbeya, hi to my bro Jonathan Mwenga and Alex Mwenga, E-Newz tisha, asante sana japo hola 5 hujaweka bro. Tutamaliza na katibu hapa, anasema nawakilisha Tanga Ra, onesha ishara ya upendo kwa kutoa hala 5 EATV together tunawakilisha hala. Bwana bro, nimekukubali sana na pozi lako, hasa moka hiyo nyeupe uliotinga namna hiyo, fresh sana. Poa sana kwa wote ambao mmetuma picha zenu kali za Hola 5, video fupi safi pia. Chongo naendelea, piga picha poa, tuoneshe vidole vyako vyote vitano, ishara ya Hala 5, ama video fupi ya tukio lolote la burudani tutumie kupitia enewz@eatv.tv tupate kuwakilisha pamoja katika tinga namba moja la vijana EATV. More face, more flavor. Tunamaliza burudani na video hii fupi, washikaji hawa kutoka Mbeya, tucheki.
Kisha toka Mbeya, Tanzania, na tazama East African Television. Hala kwa Victor Nyangalima, Malia Mgwama, Petro Sanga, Jose Mligo. Hala 5.
E-Newz.